Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inashinikiza kuongezwa kwa viongozi wa mashtaka katika tume hiyo, pendekezo ambalo iwapo litakubalika litasaidia kuharakisha utatuaji wa kesi zaidi ya 7,000 zilizoripotiwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Mwenyekiti wa tume hiyo, Askofu David Oginde, amesema wavunjaji sheria haswa katika ngazi za kaunti wamemudu vigezo vya kuepuka mkono wa sheria na hivyo ipo haja ya mabadiliko ya mbinu ili angalau kutokomeza ufisadi.
Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeripotiwa kupokea na kushughulikia kesi 7,310 za ufisadi na utovu wa maadili. Kutowasilishwa kwa makato ya kisheria kunaonekana kuwa mfumo wa ufisadi unaoongoza katika kaunti zote 47, huku usimamizi wa kaunti ukikosa kuwasilisha makato ya kisheria ya kima cha shilingi bilioni 80 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
We have found that some of the ways that we have been using before, they have devised ways of how to navigate or circumvent those processes that we have been following.
Magavana 9 wa zamani wakiwemo baadhi ya wanaoendelea kuhudumu wameshtakiwa, lakini hakuna aliyehukumiwa kufikia sasa. Hata hivyo, hali ni tofauti kwa maafisa wakuu wa kaunti.
When we go for these people, we are actually turning off the tap that will be feeding the big guys. But we are going for both the small and the big people. But we are looking for ways on how to catch them, even though the trails may not be very clear.
Kwa miaka 5 iliyopita, tume hiyo imerejesha mali ya umma ya kiwango cha takriban bilioni 23.74 na kuzuia uporaji wa pesa za umma wa shilingi bilioni 36.5 kwa kuvuruga mitandao ya uhalifu, huku mali ya thamani ya shilingi bilioni 40.78 ikisalia kwenye kesi zinazoendelea mahakamani. Mwenyekiti wa tume hiyo David Oginde ametoa changamoto kwa magavana kujitwika wajibu na kukabiliana na ufisadi, huku akitoa wito kwa mabunge ya kaunti kuwa macho katika kuhakikisha pesa za kaunti zinawajibika.
We are lobbying so that we can get these kinds of cases hard and determined within the shortest time possible, 6 months at most 1 year, so that if a person is clean, let them be released to serve the nation. But if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa alipoongoza kufungwa kwa kongamano la mwaka la wanachama wa taasisi ya makatibu walioidhinishwa, Oginde alisisitiza umuhimu wa kuongezwa kwa mamlaka ya viongozi wa mashtaka katika tume hiyo ili kuondoa mrundiko wa kesi.
DPP office really deals with all criminal cases, and the workload, therefore, in that office is just enormous. So when we send our files, they are not the only files that they are dealing with. So they have to prioritize according to the kind of work that they have. If that was given to or delegated, and that is a possibility, and we would like to discuss that with DPP, so it's not taking over their role, but if that was to be delegated to EACC, then we can be able to prioritize and forward these cases more expeditiously than it is happening right now.
Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.